Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna chemichemi ya uzima, chemichemi cha mtu yeyote ambaye, chemichemi ya yeyote atakaye kukaa katika maisha ya uzima, kukaa katika upendo, umeacha ya dunia, umekataa ya ulimwengu. Kuna chemichemi ya uzima. Najua uzima ni maisha yaliyopita maisha, uhai uliopita uhai ambao uko nao sasa ndiyo uzima. Ndiyo kuna uzima wa milele, lakini hata hapa duniani kuna experience ya uzima, experience ya maisha. Unaweza ukakaa maisha mazuri, ukaishi maisha mazuri hapa duniani kama hautojisumbua na vya dunia, kama hutokimbizana na ubatili wa kidunia wa ulimwengu huu, kama ungetaka kukaa maisha ambayo ni ya kumcha Mungu, maisha ambayo ni ya kumpendeza aliyekuumba, maisha ambayo sio ya kukimbizana na mali, kukimbizana na pesa, kukimbizana na watu na vyeo, na kukimbizana kupata jina kubwa. Maana hivyo ndivyo vitu ambavyo watu wengi wanavitafuta, hata wale ambao wanajiita watu wa Mungu wamekimbilia hayo sana. Na ndiyo maandiko yanasema ya kwamba ni tamaa ya macho, tamaa ya mali na kiburi cha uzima, kutafuta majina makubwa, kiburi cha uzima. Nataka kuwa mtu mkubwa, nataka kuwa mtu ambaye ana mali nyingi, unataka kuwa mtu ambaye anaheshimiwa, una cheo kikubwa. Na hapo ndipo shida nyingi ipo, maana yatakuja kutokea kwamba moyo wako haujatulia. Yeyote kwa yeyote ambaye nia yake na dhana yake ni kutafuta vitu kama hivyo, basi ameupoteza uzima. Ndio sababu Yesu alisema msijisumbue na maisha, mle nini, mvae nini, watazameni ndege wa angani. Yaani someni na ndege, someni na wanyama, hawajisumbui na hayo yote, na stress hawana. Hawana mafikra usiku mzima, hawalali, wanalala tu starehe. Wewe ushawahi fikiria ya kwamba ndege wa angani akienda kulala ni kulala fofofo, hana mawazo, hana fikra, vyote hivyo hana. Kwa sababu gani? Hawajisumbui na vya kesho, hawajisumbui na kuwa na majina makubwa, hawajisumbui na upataji wa mali. Hata chakula kwao sio stress. Wanajua tu wakiamka kama watakula sawa, kama watakunywa sawa. Wanajua, wako sure, wana hiyo ngaradii ya kwamba kama nitaamka kesho, kama nimeamka leo, basi chakula changu kipo. Muumba aliyenifanya niamke niishi, portion yangu, sahani yangu ipo. Ndege ana hiyo akili. Je, mwanadamu kujisumbua, kujilimbikizia, kisha sasa ukavipata vingi, ukanja kuisha tu bila hata kuvifurahia ulivyovitafuta, na miaka mingi sana ya shinda, ukajitaabisha sana, ukapata vingi, ukapata cheo kikubwa, lakini sasa maisha yako ukayapoteza. Yesu akauliza hivi tena, itamfaidi nini mtu kama atapata vyote, ataupata hata ulimwengu wote, kisha aipoteze nafsi yake? Kwa hivyo cha muhimu sana ni kujua, ni kuiokoa nafsi yako, ni kuiponya nafsi yako. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia msalaba. Hapo ndipo pana ngaradii ya kuwa hufi na ukifa una uzima. Hallelujah, praise Jesus.